My brothers and sisters, sometimes Allah protects us from an enemy without us knowing, when that enemy had actually planned our downfall and probably began to execute that plan, and Allah stops them in their tracks. And we didn't know, we were resting, we were sleeping. This happens when you develop a good relationship with Allah, and when you pray what is known as your adhkar, the remembrance of Allah, or al-mu'awwidhat, those verses and prayers, supplications of protection in Allah from harm and from shaitan on a daily basis. Every morning, every evening, you must make sure you read Ayatul Kursi, or you read, for example, the last three surahs of the Quran. You make sure that you read some of the supplications taught by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and Allah at times will give you such protection that you will be amazed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhuisha baada ya kutufisha. Shukrani zote ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia tunashukuru kwa sisi sote tumeamka alhamdulillah tukiwa salama. Kuna wengi walilala usiku na hawakuweza kuamka kwa sababu kulala inaitwa ni kifo, nusu ya kifo ama ni mauti ndogo. Kuna watu ambao kwamba wanalala na zile roho zao zimechukuliwa, na kuna wale ambao kwamba wanalala na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatujalia kuamka. Ndio maana tunatakiwa tukiamka tuseme vipi? Alhamdulillah. Mashaallah, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kwa hivyo tokea jana alhamdulillah tumekaribishwa na Ustadh wetu Ustadh Abubakar na ndugu yetu Shaaban. Tumekaribishwa hapa, sisi sote tumeshajuana alhamdulillah. Kwa hivyo programu yetu ya leo tunaanza na adhkar. Saa hizi ni baada ya swala alfajiri. Ni muhimu, huwa ni sunna nzuri usirudi kulala baada ya kuswali swala ya nini? Ya alfajiri. Na ukianza siku yako, ili siku yako iende sawa, yule ambaye kwamba ataswali swala ya alfajiri na akaenda katika shughuli zake, anakuwa ameenda katika shughuli zake na bendera ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na yule ambaye kwamba ataamka tu aende katika shughuli zake, basi anakuwa ameenda shughuli zake akiwa na nini? Na bendera ya nini? Ya sheitani. Kwa hivyo ni muhimu wakati tunaamka tukaswali swala zetu za alfajiri, alafu pia kuna zile adhkar za alfajiri. Ni nini maana ya adhkar? Kule kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna umuhimu gani? Tueleza tu kidogo faida, alafu tufanye zile adhkar kwa pamoja. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Sura Al-Ahzab anasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi mlioamini, mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Mtajeni Mwenyezi Mungu kwa wingi na mtakaseni, yani mtukuzeni, mtakaseni asubuhi na jioni. Kwa hivyo katika aya hii tunapata umuhimu wa sisi kutenga wakati baada ya alfajiri na wakati jioni tukafanya.
Hii dhikri inatupatia faida gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Ra'd anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, yani hakika kwa kule kufanya dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala zile nyoyo hufanya nini? Hutulia. Ukitaka kupata utulivu wa moyo, sio kwa kuvuta bangi ama kwa kuona movie ama kwa kufanya nini. Ukitaka kupata utulivu wa moyo unafanya dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na faida wale wenye kumdhukuru Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Suratul Ahzab, wadhakirina Allaha kathira wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Na wale wanaomkumbuka Mwenyezi Mungu kwa wingi, wanaofanya dhikri. Dhikri ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi, wa kiume, wanaume na vile vile wanawake. Yaani dhikri ni kwa sisi wote, wa kiume na wanawake vile vile, wale ambao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu sana wanapata msamaha kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile wanapata malipo ambayo kwamba ni malipo makubwa. Na pia katika Sura An-Nisa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mnapomaliza zile swala zenu basi kuweni ni wenye kumtaja, yani kumdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia mfano wa mtu ambaye kwamba anamtaja Allah, yani anafanya dhikrullah, na yule mtu ambaye kwamba hamtaji Allah, yani yeye yuko yuko tu, ni kama mfano wa mtu ambaye kwamba yuko hai na yule ambaye kwamba amefanyaje, amekufa. Ikiwa wewe unafanya dhikri ya Allah, wewe unahesabika kuwa uko hai. Ikiwa wewe haufanyi dhikri ya Allah, unahesabika kuwa wewe umefanya nini? Umekufa, hata kama unafanya nini? Hata kama unatembea. Tunasema ni zombie. Unasema zombie? Sio ndio mnaelewa? The living dead. Mtu anaishi lakini amefanyaje? Amekufa. Ni yule mtu ambaye kwamba hamtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao kwamba wanakaa, kuna faida gani? Kuna vikao nyingi tunaweza kukaa. Kuna watu wanakaa katika kikao wanazungumza mambo ya kidunia, wanapigiana stori ya movie sijui waliona ama kipindi ile waliona, wanacheka. Na wale wanakaa wanaambiana, unaona yule fulani anakaa hivi, mbona anatembea hivi, na siku hizi anaringa sana. Na kuna wengine yani wanakaa zile vikao wanasengenyana. Sasa na kuna wale ambao kwamba wanakaa katika kikao kama hii. Kikao kama gani? Kama hii. Hapa hatusengenyi mtu, tunafanya nini? Tunakumbushana. Watu wanaokaa katika kikao kama hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha sakina. Unajua sakina? Sakina maana yake, simshasikia kuna watu wanaitwa sakina. Maana yake ni utulivu. Allah, wale wanakaa katika kikao kama hii, Allah anateremsha utulivu, anawateremshia ulinzi wa malaika, na wakitoka katika ile muda yote wanakaa katika kile kikao wanakuwa ni wenye kusamehewa. Wakisimama Allah husema wasamehewe hawa yale makosa yao. Kwa hivyo umeona kuna faida ya kukaa katika kikao kama hii, sio? Kikao ambapo kwamba tunamtaja Allah, na dhikri ni kumtaja Allah, kumkumbuka Allah, kusoma Qur'an, unakaa katika kikao ya Qur'an, unakaa katika kikao ya mawaidha. Hizo ni kikao ambapo kwamba ukikaa ndani yake unapata nini? Unapata faida. Dhikri pia ni kinga. Dhikri ni kinga, inamkinga mtu kutokamana na sheitani. Dhikri vile vile inatuliza nyoyo, inaondoa hofu. Kuna paka dua ukiwa unasikia uoga, kuna dua ya kusoma. Hizo ni katika adhkar. Ukienda kulala kuna dua ya kulala, ukiamka kuna dua ya kuamka. Hizi zote ukikula, si kukula tu unapiga matonge, kuna dua ya kula. Na leo tutafanyiwa tutapatia mmoja wenu wakati wa kula, kabla hatujaenda kula atufanyie adabu ya kula, na pia wakati wa kulala kabla hatujaenda kulala tufanyiwe taratibu ya kufanya nini, ya kulala. Ndio ukikula kulingana na sunna, si unakula kwa sababu unasikia njaa. Ukikula kulingana na sunna bado unapata nini? Thawabu. Unapata nini? Unajua thawabu inaingia kwa akaunti yako, matendo mema. Na ukilala vile inafaa kulala pia unapata nini?
Unahesabika uko katika nini? Katika ibada. Kwa hivyo sisi wenye tuko hapa, at least tukitoka hapa tuhakikishe tumejifunza adhkar, tuhakikishe kuna zile dua, mfano ya kuingia msikitini. Wangapi wameingia msikitini wamesoma dua? Dua tumesahau, si ndio? Sasa hapa ni kujifundisha. Kama hujui unashika ule mwingine anajua. Tukiingia msikitini tunaingia na mguu gani, tunasoma dua gani? Saa ya kutoka tunafanya dua gani, tunatoka. Tukianza kula tunaanza kwa kusema dua gani? Tukawa tumesahau, tukianza kula tukifika katikati tumekumbuka, tunasema dua gani? Tukiingia choo tunafaa kusema dua gani? Tukitoka choo tunafaa kusema dua gani? Tukivaa nguo pia kuna dua ya kuvaa nguo, sio? Tukivaa nguo tunafaa kusema dua gani? Tukijiangalia kwa kioo tunafaa kusema dua gani? Ukijifurahia vile unajiona kwa kioo, Mola anasema handsome boy. Sasa ukasema unafaa pia kusoma dua. Unaona? So kila kitu iko na dua. Sasa tutajipatia muda na sisi tujifundishe. Ile hujui tunajifundisha kidogo kidogo. Hapa hatuko kuangalia nani hajui na nani anajua, tuko kujifundisha. Yule hajui atakuwa amejifundisha na yule anajua atasaidia kujikumbusha. Ni wangapi waliingia msikitini wamesoma dua ya kuingia msikitini leo? Wangapi? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sisi wote tumeingia msikitini na tusoma dua ya kuingia msikitini. Ni wangapi walilala na wakasoma dua ya kulala? Mashaallah, hiyo nimesikia watu wakikumbushana. Na wangapi wameamka wakasoma dua ya kuamka? Hapa tumeamka, nitoke hapo. Nirudi. Sasa tutakuwa tunakumbushana, si ndio? Tukiingia tunakumbushana. Ndio hata ule ajui atajifunza. Kwa hiyo siku tutakaa hapa at least tufanye nini? Tujifunze, sawa? Kwa hiyo tutafanya adhkar za asubuhi, na hizi adhkar mimi nitasoma, alafu na sisi tutarudia. Ndio yule mwenye hajui atajulia hapo, na yule mwenye amesahau pia atajikumbushia wapi? Atajikumbushia hapo. Si ni sawa hivyo? Tuko sawa? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Hiyo inaitwa Ayatul. Hiyo ni dhikri ya kwanza. Ukiamka asubuhi soma nini? Ayatul Kursi. Dhikri ya pili tutasoma hii, kila mtu anajua. Tutasoma Suratul Ikhlas. Unajua Suratul Ikhlas mara tatu. Alafu Suratul Falaq mara tatu, alafu Suratul Nas mara tatu. Tuanze na Ikhlas. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. Sasa hizo Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq na Ikhlas qul huwallahu ahad. Qul a'udhu birabbin nas na Qul a'udhu birabbil falaq zinaitwaje? Jina moja zikiwa mbili, Almuawwadha, yani ni sura mbili za kujikinga nazo na Suratul Ikhlas. Kwa hivyo hizi tunazisoma si hapa tu, ukiwa pia home unazisoma pia asubuhi hivyo mara tatu. Haya, tunaenda katika dua nyingine. Asbahna wa asbaha almulku lillahi walhamdulillahi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Rabbi as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa ma ba'dahu. Rabbi a'udhu bika min al-kasali wa su'il kibari. Rabbi a'udhu bika minan nari wa 'adhabi fil qabri. Alafu Allahumma bika asbahna wa bika nahya. Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduk wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udhu bika min sharri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma inni asbahtu ushhiduka wa ushhidu hamalata 'arshika
وملائكتك
وجميع خلقك
وجميع خلقك
أنك أنت الله
أنك أنت الله
لا إله إلا أنت
لا إله إلا أنت وحدك
وحدك لا شريك لك
لا شريك لك
وأن محمدا
وأن محمدا عبدك ورسولك.
عبدك ورسولك اللهم ما أصبح بي
اللهم ما أصبح بي
من نعمة
من نعمة
أو بأحد من خلقك
أو بأحد من خلقك
فمنك وحدك
فمنك وحدك
لا شريك لك
لا شريك لك
فلك الحمد
فلك الحمد
ولك الشكر.
ولك الشكر.
اللهم
اللهم
عافني في بدني.
عافني في بدني.
اللهم
اللهم
عافني في سمعي.
عافني في سمعي.
اللهم
اللهم
عافني في بصري.
عافني في بصري.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم
اللهم
أعوذ بك
أعوذ بك
من الكفر
من الكفر والفقر
والفقر وأعوذ بك
وأعوذ بك
من عذاب القبر.
من عذاب القبر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في بصري.
اللهم عافني في بصري.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم أعوذ بك من الكفر
اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر
والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في بدني.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في سمعي.
اللهم عافني في بصري.
اللهم عافني في بصري.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
اللهم أعوذ بك من الكفر
اللهم أعوذ بك من الكفر والفقر
والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر.
وأعوذ بك من عذاب القبر.
لا إله إلا أنت.
لا إله إلا أنت.
حسبي الله.
حسبي الله.
لا إله إلا هو.
لا إله إلا هو.
عليه توكلت
عليه توكلت
وهو رب العرش العظيم.
وهو رب العرش العظيم.
اللهم إني أسألك العفو
اللهم إني أسألك العفو
والعافية في الدنيا
والعافية في الدنيا والآخرة.
والآخرة. اللهم إني أسألك العفو
اللهم إني أسألك العفو
والعافية في ديني
والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي.
ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي
اللهم استر عوراتي
وآمن روعاتي.
وآمن روعاتي.
اللهم احفظني
اللهم احفظني
من بين يدي
من بين يدي
ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي.
ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي.
وأعوذ بعظمتك
وأعوذ بعظمتك
أن أغتال
أن أغتال من تحتي.
من تحتي. اللهم عالم الغيب
اللهم عالم الغيب
والشهادة فاطر السماوات والأرض
والشهادة فاطر السماوات والأرض
رب كل شيء ومليكه أشهد أن لا إله إلا أنت.
رب كل شيء ومليكه. أشهد أن لا إله إلا أنت.
أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان
أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه
وشركه وأن أقترف
وأن أقترف
على نفسي سوءا
على نفسي سوءا
أو أجره إلى مسلم.
أو أجره إلى مسلم.
بسم الله الذي
بسم الله الذي
لا يضر مع اسمه شيء
لا يضر مع اسمه شيء
في الأرض ولا في السماء
في الأرض ولا في السماء
وهو السميع العليم.
وهو السميع العليم.
رضيت بالله ربا
رضيت بالله ربا
وبالإسلام دينا
وبالإسلام دينا وبمحمد
وبمحمد صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم
نبيا ورسولا.
نبيا ورسولا.
رضيت بالله ربا
رضيت بالله ربا
وبالإسلام دينا
وبالإسلام دينا وبمحمد
وبمحمد نبيا ورسولا.
نبيا ورسولا.
رضيت بالله ربا
رضيت بالله ربا
وبالإسلام دينا
وبالإسلام دينا وبمحمد
وبمحمد صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم
نبيا ورسولا.
نبيا ورسولا.
يا حي يا قيوم
يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث
برحمتك أستغيث.
أصلح لي شأني كله
أصلح لي شأني كله
ولا تكلني إلى نفسي
ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين.
طرفة عين. أصبحنا وأصبح الملك لله
أصبحنا وأصبح الملك لله
رب العالمين.
رب العالمين.
اللهم
اللهم
إني أسألك
إني أسألك
خير هذا اليوم
خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه.
فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه
وأعوذ بك من شر ما فيه
وشر ما بعده.
وشر ما بعده.
أصبحنا على فطرة الإسلام
أصبحنا على فطرة الإسلام
وعلى كلمة الإخلاص
وعلى كلمة الإخلاص
وعلى دين نبينا محمد
وعلى دين نبينا محمد
صلى الله عليه وسلم
صلى الله عليه وسلم
وعلى ملة أبينا إبراهيم
وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما
حنيفا مسلما وما كان من المشركين.
وما كان من المشركين.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد
وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله
لا إله إلا الله
وحده لا شريك له،
وحده
Wa amalan mutaqabbal wa amalan mutaqabbalan.
Wa amalan mutaqabbalan.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Wa atubu ilayhi.
Wa atubu ilayhi.
Narudia hiyo, inafaa kuwa mara mbili. Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Wa atubu ilayhi.
Wa atubu ilayhi.
Astaghfirullah.
Astaghfirullah.
Wa atubu ilayhi.
Wa atubu ilayhi.
Twende pamoja.
Astaghfirullah wa atubu ilayhi. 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 Astaghfirullah wa atubu ilayhi.
أعوذ بكلمات الله التامة.
من شر ما خلق.
أعوذ بكلمات الله التامة.
أعوذ بكلمات الله التامة.
من شر ما خلق.
من شر ما خلق.
اللهم صل
على نبينا محمد وآله.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم.
على نبينا محمد.
على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم.
على نبينا محمد.
على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم.
اللهم صل وسلم.
على نبينا محمد.
على نبينا محمد.
اللهم صل وسلم.